Assalamu alaikum. Huu ni wosia na wili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ambaye ni mtu ambaye ni genius, is a one genius ambaye hakuwahi kutokea ulimwengu mtu kama yeye, na hamna mtu duniani ambaye amewahi kutokea ulimwenguni ambaye ana ushawishi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sasa tizama wosia wake anasemaje kwetu na kwa watoto tunapowalea watoto wetu, tuwalee vipi? Katika kitabu cha Sahih Al-Jami' As-Saghir, hadithi juzuu ya mjaladi wa kwanza safha ya 482, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika hadithi ambayo ni sahihi na haina shida, anatufunza ni vitu gani tushikamane navyo na tunaweza pia kuwafundisha watoto wetu. Kitu cha msingi sana, wosia wake, inni tarikun fikum khalifatain, hakika mimi nimeacha kwenu makhalifa wawili, vitu viwili kwenu. Kitu cha kwanza, kitab Allahi hablun mamdudun ma baina samai wal ardh, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Kwa tushikamane na Qur'ani, ni kitabu alichokiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu. Wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawdha, na hivi vitu viwili Qur'ani na kizazi changu na watu wa nyumbani kwangu havitofarakiana na kutengana mpaka vitakapo nijia katika haudhi. Hadithi ni sahihi. Hadithi ya chini yake inasema hivi, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, na wachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea kamwe baada yangu. Ahaduhuma a'dhamu min al-akhar, moja hivyo vitu viwili ni kina uzito zaidi kuliko kitu kingine. Kitabullah, kitu cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, hablun mamdudun minas samai ila al-ard, wa itrati ahla baiti. Kitu cha pili ni kizazi changu, watu wa nyumbani kwangu, watu wa familia yangu, ahlu baiti zangu. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawdha, havitofarakiana mpaka vitakapokuja kwangu katika haudhi. Hadithi ni sahihi. Na mambo haya ndiyo Mtume Muhammad amesema tuwalee watoto wetu kwa mambo haya. Katika kitabu Ihya Fadhail Ahli Bait alayhimu salam cha As-Suyuti katika safa ya 24 hadithi nambari alhadithu sadisu wal arbaun, hadithi nambari 46, amesema As-Suyuti hivi: akhraja ad-Dailami an Ali radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ali amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, amesema Mtume Muhammad, adibu auladakum, wafunzeni adabu na malezi mema watoto wenu, ala thalathi khisalin, kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyikum, kumpenda nabii wenu, mtume wenu. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Jambo la pili, wa hubbi ahli baitihi, na mwalee watoto wenu juu ya mapenzi ya kuwapenda kizazi na watu wa karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, watu wa familia yake. Jambo la tatu, wa ala qiraati alquran, na mwalee watoto wenu juu ya kuisoma Qurani.